Michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika umeanza vizuri baada ya ushindi wa bao 3-0 katika mchezo huo dhidi ya Red Arrows. Baada ya mchezo kutamatika, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Pablo Franco, amezungumzia mchezo huo na anasema kabisa ilikuwa ni siku nzuri na vijana wake wamepambana. Huyu hapa mwenyewe Pablo Franco ambaye ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course, as I said, this is a 180 minutes eliminatory. So when you are leading by 2, the most important thing, especially knowing that the goals away counts double in case of a draw, was not conceding goals. After that, we realized that the game was again better for our conditions. It stopped rain. They had one less player. So at that time, we tried to put inside players who are good on the ball to try to have more continuity playing, bigger tempo, try to score some more goals. We scored the third one. We were about to score the fourth one twice. So, of course, you have to manage the results, especially in this kind of competitions. It's really important. But it doesn't mean that we are not ambitious. But we have to find the right moment to be ambitious. And sometimes you have to be, sometimes you have to control more the game. But also in these weather conditions, it was difficult to play another kind of game. And as I told you, I'm really proud and really happy of all the players, their performance, because they understood the situation, they fought, they scored 3 goals, they didn't concede. So I think the evening was almost perfect.
Amesikika hapo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Pablo Franco ambaye amezungumzia namna ambavyo vijana wake wamepambana. Bado kuna dakika 90 nyingine, na akitoa pongezi pia kwa wachezaji wake kwamba walifahamu hali ya hewa ilivyokuwa, wamepambana na mwisho wa siku timu imepata matokeo. Sasa mbali na Pablo Franco alizungumza pia CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez ambaye amesema safari ya kwenda kwenye malengo yao ama kutimiza malengo yao imeanza baada ya jana kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0 ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza kusubiria mkondo wa pili ambao ukitamatika mmoja anatakiwa kwenda kwenye hatua ya makundi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri ya leo. Mwisho wa siku tuseme alhamdulillah. Ukiangalia mazingira, hali ya uwanja na ugumu wa kucheza kwenye mazingira haya, kwa kweli lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wamepambana, tumetoka na goli 3. Focus iende kwenye mechi ya Geita Gold Mine. Tukimaliza Geita tunaenda Zambia. Siri ya mchezo ni mwalimu mpya. Ukiangalia mabadiliko makubwa ni mwalimu, na mwalimu anakuja na mfumo wake, mwalimu analeta motisha mpya, mwalimu pia analeta ushindani mpya kwenye kila nafasi. So ukiangalia mchezo wa leo, tofauti kubwa ni mwalimu na muonekano wa mwalimu, msimamo wa mwalimu na falsafa ya kucheza ya mwalimu ndio imetusaidia leo. Tumshukuru tu mwalimu wetu na vijana wetu wa kupambana. Kwa ujumla wametufurahisha. Focus iende kwenye mechi ya Geita Gold Mine. Kikubwa tuwashukuru washabiki wetu, tuseme alhamdulillah. Tunawashukuru wapenzi wetu, wadau wote na waandishi wote ambao wamejitokeza leo. Ukiangalia hamasa ambao imekuwa invested leo, waandishi wote ambao wamejitokeza, umeonesha thamani kubwa kwenye soka la Tanzania na kwenye soka ya kimataifa. Tanzania na Simba yetu ndio inawakilisha Tanzania, na waandishi umeonesha heshima kubwa kwa wachezaji wetu, tunawashukuru sana. Tunaanza, tumshukuru tu Mungu. Focus nilivyosema ni kushinda mechi ya Geita Gold Mine. Tukimaliza Geita ndio tutaanza kuwaza mechi ya Confederation Cup.
Focus inayofuata kwa sasa ni katika mchezo dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na baada ya hapo ataangazia ama atafocus tena kwenye mchezo mwingine dhidi ya timu ya Red Arrows. Sasa kwa upande wa mchezaji Bernard Morrison ambaye jana alihusika kwenye mabao yote matatu akifunga mawili na asisti ama pasi ya goli moja, naye ameomba radhi juu ya kile ambacho kimetokea hapo jana, inawezekana kuhusiana na matokeo.
This is just to say sorry to the fans, to Simba management, to the stakeholders of Simba. We just want to say we are sorry for disappointing them in the previous game. So we just wanted to use this game and even this qualification to apologize to them. So we just want to do our best Next week we can qualify and make them happy again. Thank you.
Umemsikia hapo Bernard Morrison, wakili msomi, akizungumza kile ambacho kimetokea, akiomba radhi kwa mashabiki pamoja na uongozi wa Simba kwa ujumla kwa kile ambacho jana kimetokea. Anaamini jana walikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya hapo. Wiki ijayo wataenda kufanya vizuri, kwa maana alizungumza jana, lakini ni wiki hii mwishoni. Kimwaga Shabani, umesikia pande zote, kwa maana kuanzia kwenye benchi la ufundi, kabla hatujamsikia kocha wa Red Arrows bana Kisi Mbwewe, na utakuja kumsikia kitu ambacho amekizungumza. Umemsikia kwa uzuri Bernard Morrison, Pablo Gonzalez pamoja na kocha. Tuanzie kwa Morrison, hapo ndo natamani tuanzie. Ni kweli alistahili kuomba radhi?
Ya, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaona Maki Morrison ukiangalia ameomba radhi kuanzia ligi ambavyo imeanza. It means that matokeo ambayo anayapata, ushindi ambao kupo unaweza kusema ni ushindi mwembamba ambao unaopata goli moja moja, lakini pia ushindi wa pilika pilika pengine. Lakini baada ya hapo akaja Pablo Franco, tukaona katika mchezo wa Ruvu Shooting idadi ya magoli kaanza kuongezeka, akapata ushindi wa bao 3-1. Na jana pia tumeona katika mchezo wa kombe hili la shirikisho dhidi ya Red Arrows walichokifanya Simba Sport Club kwa kupata ushindi wa mabao 3. Kwa hiyo amedeserve kama mchezaji kuweza kuomba samahani, lakini pia ni hekima tu na heshima ya mchezaji ambayo amerudisha kwa uongozi kwamba wenyewe wanaomba samahani kwa kile ambacho kinatokea, japokuwa saa nyingine sio makosa yao, labda pengine unakuta tu timu ambazo unakutana nazo katika ligi wakati ule pia zilikuwa zinatamani pia kupata ushindi, manake huwezi kwenda wewe kama Simba kila siku unatamani kupata ushindi, hapana. Kumbuka hata pia ambao unakutana nao pia kupata mani ushindi. Kwa hiyo pengine pia zile timu ambazo unakutana nazo, it means that walicheza na Dodoma Jiji, walicheza na Biashara, yes, Coastal Union.
Wacheza na Biashara, wacheza na Coastal Union, Polisi Tanzania.
Yes, kwa hizo timu zote ambazo zilikuwa zinatafuta ushindi pengine. Sasa baada ya kuja Pablo Franco tumeona hivyo mabadiliko kidogo yamefanyika, lakini naweza kusema kwamba kwa Bernard Morrison, yes, alideserve kusema hivyo kwamba anaomba radhi kwa uongozi mzima.
Tuangazie mchezo wenyewe sasa kwa namna ambavyo ulivyokuwa. Hali ya hewa, uwanjani kulikuwa na maji. Sidhani kama kuna mtu anaweza akasema iliwa favor Simba, kwa sababu unaweza ukajiuliza wao Simba walikuwa wanacheza na mitumbwi, bado jibu linakuja ni hakuna. Kwa namna ambavyo Simba amecheza na namna ambavyo Red Arrows alicheza, wapi ambapo Red Arrows walipwaya wakaruhusu mabao mawili kipindi cha kwanza, wakiruhusu bao moja kipindi cha pili.
Naweza kusema kwamba katika mchezo wa jana, kwa yote ambaye bahatika kuweza kuangalia ule mchezo, nikuja kuona kwamba Simba waliingia tactically wakiwa wanajiamini na tayari washaheshimu mchezo, washaheshimu Red Arrows kwamba ni timu pia ambayo wanakutana nayo kwamba iko bora na ina uwezo pia kupata kitu kwao. Ndio maana tunaona pia hata uwezo wa mchezaji moja moja, lakini sio moja moja tu, wachezaji wote wa Simba ambao walionyesha kuja kuona kwamba confidence ilikuwa ni kubwa sana, walijiamini pia, lakini pia waliwaheshimu Red Arrows. Angalia jinsi ambavyo wachezaji jinsi walivyokuwa wanacheza kuanzia nyuma, safu ya ulinzi, yes, mpaka pale katikati kwenye kiungo wakiwa wametulia kabisa.
Safu ya ulinzi.
Yani unakuja kuona kwamba ni Simba ambayo jana pengine hali ya hewa ilipokuwa vile, lakini wenyewe wakaweza kuconsist ama kuangalia kwamba hali ya hewa iko vipi na vipi. Hapana, waliendelea kuweza kuweka mindset yao katika mchezo ule, wakatulia na wakatumia uwezo ambao wamekuwa nao na jinsi ambavyo mbinu walizopewa nazo na mwalimu. Ndio jana alichokifanya Simba, walitulia kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Lakini pia angalia jinsi ambavyo kama anavyosema uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao ulionekana jana kwa mchezaji Bernard Morrison. Naweza kusema jana mechi nzima ameamua yeye Bernard Morrison. Bao la kwanza anafunga la free kick, lakini pia bao la pili anatoa assist, Meddie Kagere anamalizia, na bao la tatu pia anakuja kufunga huyo huyo Bernard Morrison. Moja kati ya bao naweza kusema ni wonders goal. Bao ambao ametoa assist anafunga Meddie Kagere, na bao ambao amefunga bao la tatu. Naweza kusema ni bao yote tuna pamoja na bao la free kick.
Hata ile bao la free kick pia.
Yes, kwa unakuja kuona ni uwezo ambao amekuja kuonesha bwana wakili msomi Bernard Morrison. Kwa hiyo tunasema kwamba confidence ilikuwa ni kubwa sana kwa wachezaji. So far tuliona hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Uweze kusema kwamba hali ya hewa iliwafavor Simba, pengine labda wamezoea, hapana, ama amna. Ile hali ya hewa ilikuwa ni kwa timu zote tu. Naweza kusema kwamba Red Arrows walienda kwa wamesahau kwamba nini inabidi wakifanye. Ndio maana tulikuwa tunaona nafasi ambayo wanazipata klabu ya Simba Sport Club walikuwa wanazitumia ipasavyo. Ndio maana nasema pia nafasi ama sehemu zote ambazo Simba walikuwepo, ilikuwa inamaanisha nyuma walizibana kweli kweli. Ndio maana tukaona pia Red Arrows wakashindwa kufurukuta ama kuingiza chochote katika klabu ya Simba Sport Club. Na moja kati ya kitu ambacho nataka kusema pia, pamoja na Simba kufanya usajili wa wachezaji wapya, lakini kuna kitu nataka kusema pia jana sijaona Sijaona, naweza kusema ni mchezaji mmoja tu ambaye amesajiliwa mpya wa klabu ya Simba na nili nani?
Kitu gani? Sadio Kanouté.
Yes. Unaona kuona kabisa kuna kitu pia amekifanya, lakini kwa wengine bado sijaona ile momentum kubwa kabisa ambayo imefanyika. So far cheza mpira, lakini bado sijaona ule uwezo ambao tulikuwa tunaona. Jana pia hata Inonga pia, yes, amefanya vizuri sana, amefanya vizuri sana sana jana.
Enoki Inonga.
Lakini
Israel Patrick Mwenda.
level, nasema standard sio sana kupitiliza. Naweza kusema pia hata jana ambao tunaona wachezaji wale wale pengine ndio wamefanya makubwa sana. Angalia kama kina Bernard Morrison, kina Meddie Kagere, unakuja kuona wachezaji ambao ni wale wale katika klabu ya Simba ambao wamezidi kuendeleza kufanya vizuri. Unakuja kuangalia ni wachache sana ambao wamesajiliwa kwa sasa ambao na wenyewe ndio wanazuia kina Inonga, kina Kanouté, na kusema ndio wao katika ile standard ambao sasa wanakuja kuweza kusema basi yes, huu ni usajili ambao umefanyika katika klabu ya Simba na una kitu ndani yake. Lakini katika mchezo wa jana naweza kusema pia wachezaji ambao walikuwepo nyuma ndio waweza kufanya maamuzi pia pengine ya Simba kupata ushindi. So far ulikuwa ni mchezo mzuri sana, fair competition tumeiona. Pengine hata pia kocha alizungumza. Sio kuzungumza lakini yupo naye atakuja kuzungumza. Fair competition tumeiona jana katika mchezo wa jana. Hamna sijui mapendeleo kwamba sijui refa amefanya nini. Hapana, wala sijui Tanzania hapana, hamna. Tumeona fair competition, tumeona mchezo ambao ni mzuri sana katika timu zote mbili. Simba wamepata nafasi ambayo walideserve kuzipata na wakazitumia, lakini pia Red Arrows wamecheza vile ambavyo uwezo wao ndio ulipoishia pale pale katika mchezo ule wa jana.
Ni kuambia tu asante Swaiba kwa kuendelea kuwa nasi na endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya 0699422737 na endelea kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii. Instagram andika Uyui_media, Facebook andika Uyui Media, Twitter ama Twitter andika Uyui Media, YouTube pia usisahau kutufuatilia kupitia Uyui Media. Na kuna group la WhatsApp la mashabiki wa Uyui ambao ukijiunga moja kwa moja ni kupitia nambari ya 0623993993. Unaweza kutusikiliza pia kupitia online ambapo tunapatikana radio tadio.co.tz mkwaju Uyui FM. Ukifanya hivyo moja kwa moja utaungana nasi. Tumsikilize kwa upande wa kocha wa timu ya Red Arrows, namzungumzia Kisi Mbwewe ambaye naye ameuzungumzia mchezo huo akisema kabisa tunahitaji kupoteza kwa ubora, sio kupoteza kwa kusaidiwa na waamuzi.
Thank you so much. It's a game that you say tactically Red Arrows not a bad side. The weather wasn't conducive for a game of football. Yes, 3 goals, but was that really fair against Red Arrows? We need to lose to a better side, unlike lose with the help of referees. And if we have to develop as Africa, it's not about regional refereeing, no. Fair play is the name of the game. Yes, it has finished 3-0. I think second half, it's in Lusaka. Hope we can as well have a regional referee. We see how it goes.
Umemsikia hapo Kisi Mbwewe ambaye ni kocha wa timu ya Red Arrows akizungumzia kile ambacho kimetokea hapo jana. Kimwaga, umemsikia mwenyewe anakuambia hakukuwa na shida kwenye mabao ambayo tumefungwa, lakini bado kuna shida kwenye upande wa waamuzi. Kwani shida ilikuwa wapi jana?
Kwa sababu mimi sijaona
Au ile kadi nyekundu haikuwa nyekundu na ile penati haikuwa penati?
Labda itakuwa amezungumzia kwa upande huo wa kwake, kwa mtazamo wake.
Kwa mtazamo wako?
Lakini mimi naweza kusema pia katika mchezo wa jana sidhani kama kuna tatizo yoyote kwa marefali.
Tukija kwa mtazamo wako,
Na ndio maana pia nikasema pale mwanzo kwamba fair competition ndio tumeiona jana. Sehemu zote ziko zipo complete. Yaani kama ni makosa basi ni machache sana ambayo pia inakuwa ni vigumu hata kama ni wewe shabiki ama mtu wa nje kuweza kuzungumza. Pengine za kufanya wewe ukazungumza negative ama positive. Ndio jinsi ambavyo tumeona kocha wa Red Arrow Chisi Mbwewe ameweza kuzungumza labda kwamba wa mwamuzi alikuwa na tatizo, lakini mimi sidhani kama kuna tatizo kwa sababu tuliona free kick ilisababishwa katika goli la kwanza Bernard Morrison, lakini pia tuliona katika mchezo ile penalty mwenyewe, of course mwenyewe alichezewa mwenyewe akapiga free kick akafunga mwenyewe, lakini pia hata kadi ya nyekundu ambayo ilitolewa pia sidhani kama alikuwa na tatizo lolote.
madhambi yenyewe alichezewa alikuwa ni Morrison mwenyewe kama sikosei.
Ndio maana nasema hata kama kuna tatizo basi ni vitu vidogo sana ambavyo ni vigumu kwa mtu wa nje hata kwa kuweza kuangalia makubashiri kwamba hili ilikuwa ni tatizo ama sio tatizo. Naweza kusema ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri. Pengine pia labda coach amezungumza kwa nafasi yake, kwa sababu huwezi kumzungumzia kama coach. Coach mwenyewe anaweza kuangalia na anaweza kusema yes kuna matatizo, lakini mimi binafsi nimesema kwamba fair competition jana imetumika sana. Na naweza kusema tu pamoja na ushindi ambao ameupata Simba, lakini Simba wasijiamini sana kupitiliza kwa sababu bado ndo ameanza na mchezo utafuata na Jumapili inakuja, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo bado endelee na consistency ile ile kwa sababu umemsikia kocha hapa anazungumza kama marefali. Huwezi jua pia akaenda kule kwao sio akafanyia mambo mengine tofauti, kwa sababu tumekuwa tukiona soka la Afrika bali limekuwa na Visanga kweli kweli. Tuliona wenzetu Young Africans walipoenda kule Nigeria bana, hicho kikuta Ilikuwa shughuli kweli kweli.
Ilikuwa shughuli.
Sasa unavyosikia kama kocha anza kulalamika hivi hivi mambo ya regional referee tumetubeba sio na vitu kama hivyo. Hapana, lakini mimi naamini kabisa kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri na kila timu imecheza kwa nafasi yake na kila timu imecheza kwa uwezo wake. Uwezo wa Simba katika mchezo wa jana nazidi kusema kwamba ni 100% very good. Mchezo ulikuwa ni mzuri na uwezo ulikuwa ni mkubwa sana na klabu ya Simba. Na tunaona pia hata Pablo Franco jinsi ambavyo mbinu zake amekuja nazo hizi mpya. Naona ametengeneza ile confidence za wachezaji. Yaani unaona kabisa kwamba ni mchezaji mmoja mmoja anafanya maamuzi.
Unadhani kipi ambacho kimeongezeka zaidi baada ya ujio wa Pablo Franco kwenye klabu ya Simba?
Ndio maana nasema kwamba ameongeza kitu cha confidence ama kuweza kuambia wachezaji zaidi kuweza kujiamini katika kufanya maamuzi. Ndio kitu ambacho tumekiona jana. Na mfano mzuri unauona kwa Bernard Morrison. Ni mchezaji ambaye jana amefanya maamuzi makubwa sana katika ule mchezo, na jinsi ambavyo alikuwa anacheza ni tofauti na mtu mwingine kuweza kusema kwamba huyu ndio Bernard Morrison anaweza kufanya hivi. So far tulikuwa tukimuona. Na hii ndio naweza kusema hii ndio ni sababu ambayo inamfanya Mwakalebela aweze kuangania Bernard Morrison.
Kwamba Mwakalebela alikuwa akiona kwa mfano kwa mfano,
kwa jicho la tatu mtoto kwa mfano
yani mfano ambao ushapita, kwa mfano Ingekuwa ile kesi haijaisha, inawezekana tungesikia lolote.
Ushapita. Kabisa, Sio kwa mpira ule.
sio kwa mpira ule. Ule mpira bana ni hatari.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa sasa hivi tumpe hongera Pablo Franco michezo miwili. Naweza kusema amekuja na mpaka sasa hivi amesababisha klabu ya Simba, tukiachana tu na tofauti ya ligi, klabu ya Simba mpaka sasa hivi na magoli 6 ni ligi kuu kama coach ligi kuu mchezo wa shooting bao 3 na kwenye shirikisho ni bao 3. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kama coach ya ushindani ligi mbili
kwenye michezo yake miwili ukijumlisha na mchezo wa kirafiki ana mabao 10.
Umeona? Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba ni kocha ambaye kuna vitu ambavyo ameviadd katika klabu hii ya Simba. Kwa hiyo tunasubiri nini ambacho anakuja kuadd katika michezo inayofuata.
Hii ni Sports Box, naitwa Omar Hamisi, nipo naye Kimwaga Shabani. Tunaziangazia taarifa za nyumbani Tanzania, tunarejea hivi punde.